Bwana utasema na kila mmoja mmoja wetu sawasawa na kusudi lake kwake, kusudi lako kwake. Asante Mungu wa mbinguni Bwana, kwa sababu kwa Roho wako Mungu wa mbinguni tunakwenda kuzishiriki baraka zako mahala hapa jioni njema ya leo. Kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Kila kijana aseme amen. Amen. Kila kijana aseme amen. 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 Tukae. Na wasalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Nasema na wasalimu kwa jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu. Usiwasikilize wanaoingia, wanaingia watatulia. Wewe sikiliza sasa kile ambacho Bwana anacho kwa ajili yetu. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu, jitihada ambayo umefanya kutoka ulipotoka na hata ukaweza kufika mahala hapa. Naamini kabisa kuwepo kwako katika kongamano hili la vijana mwaka huu 2017 ni jambo ambalo linakwenda kuyabadilisha maisha yako, na utakwenda kama alivyosema kiongozi wetu kukumbuka daima majira haya ambayo umekuwa nayo mahala hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Tukisema Bwana Yesu apewe sifa, Deeper Life tunasema haleluya duniani kote. Kwa hiyo ukiwa popote pale, hata kama uko nje ya Deeper Life, Bwana Yesu asifiwe, praise the Lord, haleluya, ndio mwitikio wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, make your uniqueness be known everywhere. Uwe mtu wa kipekee, wengine wote watasema amen. Wewe mtu wa Deeper Life kimaandiko, Bwana Yesu apewe sifa, tunasema haleluya. Tunaitika kama walivyokuwa malaika kule mbinguni. Tukisema haleluya, wewe ndipo unaposema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisikia mtu amesema haleluya, wewe sema amen. Ukisikia mtu amesema Bwana asifiwe, sema haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akubariki sana. Tufungue kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza. Nitasoma mistari mitatu pale. Tunaangalia ujumbe wetu wa kwanza, nguvu ya ubia katika Kristo. Nguvu ya ubia katika Kristo. Wewe ni kijana, pambana na uchovu. It's a very important message. You need to be very attentive. It's going to help you. It's going to change your destiny. It's going to change your life. And I'm sure you'll not leave here the way you came. Angalia katika kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza. Nitaifanyia kazi mistari hii mitatu tunapoangalia nguvu ya ubia katika Kristo. Kibiolojia, kwa wale ambao ni madaktari, ambao kuna madaktari hapa, Bwana apewe sifa. Madaktari mpo? Baadaye nitakapomaliza ujumbe huu nikwambie daktari upo, utasema amen, nipo. Haleluya. Haleluya. Mawazo unayolalia, mawazo unayolala nayo ni ya muhimu sana sana katika maisha yako. Your sleeping and waking thoughts are very important for your life. Mawazo yako unayolala nayo yanakujenga. Aonavyo mtu ndivyo alivyo. Unacholala nacho, unachowaza kinaujenga mwili wako. Sio mwili wako tu, kwa maana ya kwamba kinakujenga wewe. Unachowaza kinakufanya uwe jinsi ulivyo. Unapokuwa mtu wa mawazo ya hasira, ndivyo ambavyo you build up aggressiveness in you. Unajenga ghadhabu, unajenga moyo wa chuki, itakugharimu. Kwa hivyo ni vizuri kulala na mawazo mema. Unapolala na hofu, unaamka na unakuwa mtu wa mandoto mabaya mabaya, kwa sababu umelala na hofu. Na ndio maana tunaomba, tunasoma neno la Mungu alafu tunaomba ili tulale na mawazo mema.
Mawazo yaliyo ya baraka, mawazo ya kutujenga, mawazo yenye tija. Usithubutu, usikubali kulala na mawazo ya mwisho, mawazo ya ovyo ovyo. Hakikisha kwamba unalala na mawazo mazuri yatakayojenga maisha ya fikra zako. Kwa hivyo nilitaka niairishe kwamba tumechoka, lakini nikasema mawazo yetu tunayolalia ni ya muhimu sana sana sana. Kwa hiyo ndio maana nikasema tuchukue huu ujumbe ili uwe na mawazo mazuri ambayo utakuwa unalala nayo. Naomba niondoke hapo kwa sababu ya mwangwi pande huko juu. Kama nitakuwa niko sawa sawa. Mwangu unasumbua. Kwa hivyo mawazo yako unayolalia ni ya thamani sana. Na nimetoka kidogo kwenye neno na kwenda katika hali ya kawaida tu, ambayo pia ni ya kiroho. Chunga sana ndio maana nasema jua lisichwe na ile hasira yenu bado haijawatoka. Usilale na hasira, inakujengea mwili wako bado unatembeza adrenaline. Na mtu unalala na hasira, unalala na machuki, ndipo unakuta mtu anazeeka, wala hazeeki, mtu bado ni kijana, lakini anasumbuliwa na high blood pressure. Kwa nini usumbuliwe na pressure wewe ni kijana? Kwa sababu mawazo unayolala nayo ni mawazo ambayo yanafanya adrenaline. Umelala hata hujamaliza, umeishia na adrenaline bado iko mwilini mwako, na adrenaline inakufanya adrenaline ni kichocheo cha mwilini kinachokufanya uwe tayari kupinduka, ready for fight and flight. Adrenaline makes you ready to fight and to fly, tayari kugombana na kukimbia. Sasa wewe umelala, alafu mwili uko tayari kugombana na kukimbia. What a contradiction! Ni upinzani ulioje! Kwa hivyo haipendezi ulale na mawazo yasiyokuwa yanajenga, na unapoendelea namna hiyo unauharibu mwili wako, unajipa magonjwa ya moyo, magonjwa ya damu, na pia unakaribisha uenda wazimu kwa sababu ya kulala na mawazo mabaya. Lichukue hilo, take that home. You can put that in the bank. It will give you some profit later. Unaweza kuweka benki hiyo na baadaye ikakusaidia. Iweke kwenye benki ya maisha yako kwamba sipasi kulala na mawazo ya kinyume, napaswa kulala na mawazo yaliyo chanya. Ndio maana tunalala, tunakesha, kesho kuna mtihani, unachukua unamalizia malizia zile vijinotes ambazo unajua ni vya muhimu. Unapoweka zile notes za muhimu, kesho unaamka fresh, bado zipo zile notes nzuri ambazo unajua zinaweza zikatoka, na likitoka swali namna hiyo unalipiga, unasikia mtu amepiga division 1A zote, kwa sababu na unashangaa watu, mbona huyu mtu hakuwa mtu makini sana, alikuwa na mawazo mazuri anayolalia. Kwa hivyo nikasema sitawaacha bila ya kulala na mawazo haya mazuri yanayotujenga. Haleluya. Wanakwaya wametuambia mahali hapa kwamba Kristo alisulubiwa, aliteswa kwa ajili yetu, na kama ua akachanua. Kuchanua kwa Kristo Yesu, kupigwa kwa Kristo Yesu, kuteswa kwa Kristo Yesu na hatimaye kufufuka na kuchanua, haikuwa kwa ajili yake, ilikuwa ni kwa ajili yako na yangu. Haleluya. Hebu faida za kule kuteswa na kupigwa kwake zisiwe unasoma tu kwenye Kumbukumbu la Torati na kumbukumbu zingine mbalimbali za Biblia. Let that be practical in your life. Hebu kipigo cha Yesu Kristo, mateso yake, dhiki yake na hatimaye kuchanua kwake kuweze kuwa dhahiri. Let it be evident in your life. Lazima iwe dhahiri katika maisha yako kama kijana, as long as you live, kwa kadri ambavyo unaishi, uweze kuishia ule ubia, ile nguvu ya ubia katika Kristo. Haleluya. Now let's get there. Hebu tufike mahali pale. Sipendi tukeshe bure hapa. Nataka tukeshe kwa faida, tuwe macho kwa faida. Tuko katika kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza, mistari mitatu tu ya kwanza. Anasema Paulo, kama umefika sema amen. Aha. Paulo mtume wa Yesu Kristo. Samahani, samahani sana. Samahani sana. Samahani sana. Nakosea ambapo haikuwa, it's, ni kosa kubwa sana la kithiolojia. Anasema Paulo mtumwa wa Paulo mtumwa wa Kristo Yesu.
Aha. Paulo mtume wa, hakusema wa Yesu Kristo, amesema mtume wa Kristo Yesu. That's very significant. Hiyo ni muhimu sana kuitambua. Kuna tofauti kubwa sana pale. Usiseme tu Yesu Kristo, Kristo Yesu na mradi tu. Kuna kitu ambacho anakiweka mbele hapa. Anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini nani? Kristo Yesu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana. Sasa nabadilisha kwa Bwana Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Alafu anasema mstari wa 3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Naendelea sasa na Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Hii ndio mistari mitatu ambayo tunaifanyia kazi hii leo. Na tunapotazama mistari hii tunaona jinsi ambavyo kuna watu wengi ambao dunia hii ya leo wanaitwa kuwa wana mafanikio, lakini bado wana huzuni. Watu wamesoma, wana degree zao, PhD zao ngapi. Wewe si mgeni wa watu wa namna hiyo ambao wana huzuni licha ya kwamba wameitwa kuwa wamefanikiwa. We have a catalog of them. Lakini ili mwanadamu aweze kuwa na mafanikio yaliyokuwa na tija, yenye kumletea amani miaka yake yote, yenye kumletea furaha, lazima mafanikio yake yawe katika ubia pamoja na Kristo Yesu. Hallelujah. Yes, unless you put Christ in your life, your success will be in vain. Mafanikio yako yatakuwa bure kama Kristo si sehemu ya mafanikio yako. Kwa hivyo mwanadamu lazima awe na Mungu katika mafanikio yake, katika utajiri wake. Lazima God should be the center. Mungu awe ndio kitovu cha mafanikio yako. Na wewe kama mtu ambaye unatazama mbele kuona maisha yaliyofanikiwa, kuona maisha ambayo yanampa Mungu utukufu, lazima ujue msingi wa kuwa na maisha ambayo yatampa Mungu utukufu na maisha ambayo wewe mwenyewe pia utayafurahia, maisha yaliyofanikiwa yakiwa na msingi katika Kristo. Angalia kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 6, waraka wa Paulo mtume kwa Timothy, sura ile ya 6, tuangalie pale mstari wa 10, alafu tutaruka tutakwenda mstari wa 17 hadi wa 19. Anasema katika mstari ule wa 10, waraka wa kwanza kwa Paulo mtume kwa kijana kama wewe na mimi, kijana Timothy, anamwambia hivi: maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha badala ya kumpenda Mungu, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo badala ya kumtamani Mungu, badala ya kumtafuta Mungu, anasema wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Kwa hivyo wameishia kutamani tu mafanikio, fedha hapa. When he talks about money, he talks about all kinds of success. Anazungumza juu ya mafanikio ya kila namna, sio mafanikio ya fedha peke yake. Of course, basically hapa amezungumza juu ya fedha, lakini Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo mangapi? Ya mambo yote. Kwa hivyo fedha hapa inawakilisha mafanikio ya kila namna, na kuna watu kwa sababu ya kutafuta tu mafanikio wamejichoma kwa maumivu mengi, wamefarakana na imani, wamemwacha Mungu. Lakini wewe ambaye unataka kuwa na mafanikio ambayo yana utukufu kwa Bwana, ambayo si yenye miiba, sio yenye majuto, unahitaji kumtafuta Mungu kwanza. Anasema hivi katika mstari wa 17, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa, anawapa dokezo sasa kwamba how can you sustain, utadumishaje mafanikio yako yaliyo mema. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasitumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini nani? Wamtumaini nani? Wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha, ikiwemo fedha. Atupaye vitu vingapi? Atupaye vitu vingapi? Vyote kwa wingi ili tuvitumie.
Kwa furaha. Anasema watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe misingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Haleluya. Kwa hiyo kumbe kuwa matajiri au kufanikiwa si kosa. Mungu anapenda kuona na ndicho anachotaka kwamba tuweze kufanikiwa. Lakini jambo la kwanza ili kuweza kufanikiwa, ili kuweza kupata mafanikio ambayo yanatupatia ule uzima ulio wa kweli kweli wa milele na hata wa sasa wenye furaha, jambo la kwanza tunahitaji kutambua chanzo chetu. Write the first point. Andika na point yangu ya kwanza hiyo ambayo ni ya kwako pia, kutambua chanzo chetu. Alafu jambo la pili tutakwenda kuangalia imani chombo, imani alafu dot zile mbili, chombo cha mafanikio. Imani chombo cha kuchukulia mafanikio yetu. Alafu jambo la tatu tutakwenda kuangalia utimilifu wa kusudi la Mungu. Utimilifu au ukamilifu wa kusudi la Mungu. Itakuwa ni kipengele chetu cha tatu hicho. Now this should be your sleeping thought. Kila siku haya ndiyo yawe mawazo yako kwamba niko na ubia pamoja na Kristo. Bwana ndiye anayeiongoza njia yangu. Bwana ndiye anayenifanikisha katika yote. Bwana ndiye anipaye kushinda katika kila jambo. Kwa hivyo nitakuwa na mtafakari yeye daima na nitakuwa namsikiliza yeye daima, kama ambavyo unamsikiliza sasa hivi. Anatengeneza mawazo yako ya kulalia, na yale ndiyo yanayojenga fikra yako, yanakujenga jinsi ulivyo, yanajenga amani, yanajenga amani moja, utimilifu wako. Amani kwa Kiebrania ni ukamilifu, alafu yanajenga imani kuweza kupokea, alafu yanajenga uhalisi wa kuweza kukiona kile ambacho Mungu amekwisha kufanya kwa ajili yako. Yote hayo yako katika hivi vipengele vyetu vitatu. Lakini kwanza turudi kwenye kipengele cha kwanza, kutambua chanzo chetu. Wewe umekuja mahala hapa leo na siku hizi tatu, hebu zikupe fursa ya kufungua macho yako ya kiroho na kuweza kujua hasa kwamba nini chanzo cha mafanikio yadumuyo, mafanikio yenye tija, mafanikio ambayo ndiyo yenye kuleta utukufu katika maisha ya mwanadamu. Nini chanzo chake? What's the source of the real enduring success? What is it? Lazima nijiulize daima. Je, ni juhudi zangu tu mwenyewe? Je, ni akili yangu mimi mwenyewe? Kuna ukweli katika hilo, lakini si ukweli mkamilifu. Anasema katika waraka huu wa Paulo mtume kwa Efeso sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu. Anazungumza hapa ni Paulo anaandika waraka huu kwa Waefeso, kanisa lilikuwa maarufu wakati ule katika Agano Jipya. Na ukumbuke ya kwamba wako wanazuoni wengi ambao walitoa ushuhuda kwamba Paulo mtume nyaraka zake alizokuwa ameandika nyaraka zilizokuwa zimehuviwa. Kwa hivyo tunaponukuu maandiko ya Paulo au tunaponukuu neno katika Biblia, ni neno ambalo lina nguvu kutenda kazi ambayo Mungu amekusudia katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo usilione tu kama neno la kawaida unalisoma, ujue kwamba lina nguvu, lina uvuvio wa Mungu na linafanya kazi. Unapolitafakari, unapoliamini, linazaa matunda katika maisha yako. Kwa hivyo anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu. Anajitambulisha hapa kama mtume wa Kristo Yesu. Namba moja, tutambue kwamba Yesu hakuwa na baba wa kidunia. Amen. Hakuwa na baba wa kidunia. Kwa hivyo hakuitwa Yesu Yusufu. Wala wanapomuita Yesu mwana wa Daudi, hakuitwa Yesu mwana wa Daudi kwa maana ya kwamba Daudi ni baba yake wa moja kwa moja. Hapana. Si kama wanavyoitwa watu wengine Yusufu wa Arimathaya au wana wa Zebedayo na kadhalika. Yesu anaitwa Yesu tu kwa maana ya kwamba ndiye yeye atakayewaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Ndiye yeye atakayewafungua watu kuingia katika baraka zao. Haleluya.
Part of it. Lakini anapoitwa Kristo, anapoanza Paulo kujitambulisha kama mtume wa Kristo Yesu, anamzungumza Kristo kwa maana ya kuwa ndiye Masihi aliyetarajiwa, aliyenenwa tokea awali, Masihi ambaye atakuja kuleta utimilifu au ukamilifu wa mambo yote, Masihi ambaye atakuja kumkomboa mwanadamu. Kwa hivyo anaposema mtume wa Kristo Yesu, ni mtume wa yeye ambaye amekuja katika ukamilifu wa mambo yote. Kwa hivyo unaposema Kristo Yesu, unamaanisha unamwambia unayemtamkia kwamba mimi ni mwanafunzi wa Kristo Yesu, mimi ni mwanafunzi wake yeye aliyekuja kukamilisha mambo yangu, yeye aliyezungumzwa hapo awali, yeye aliye chimbuko, yeye aliye mwanzo wa vyote, yeye aliyekuja kudhihirisha matoleo ya Mungu kwa mwanadamu, Masihi Yesu, yeye aliyeandaliwa kwa ukamilifu, Yesu mkombozi wa mwanadamu, kumuingiza katika ukamilifu ule. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo unapotaja Kristo Yesu, unazungumza juu ya utimilifu, kutimia ndani ya Kristo kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hivyo anapozungumza mahali hapa, anakuambia juu ya chanzo cha huduma yake, chanzo cha nguvu yake. Ndio maana anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu, Paulo mtume wa yeye ambaye ndiye chimbuko la vitu vyote. Haleluya. Na hilo ni muhimu sana kuanza kuliangalia mahali hapo, sababu inapaswa kuweza kutambua ni nini chanzo changu, sababu unapomzungumza Yesu Kristo, unamtambulisha Yesu kuwa ndiye mwenye ile huduma ya kuwa ni Masihi. Unamtambulisha Yesu kwamba huyu ndiye Masihi atakayekuja, Yesu Kristo. You are simply making an introduction. Lakini unapomsema Kristo Yesu, you are speaking of an authority. Unapozungumza juu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, unatuambia tu juu ya mtu fulani. Lakini unapozungumza juu ya Rais John Pombe Magufuli, you are talking of an authority. Rais wa Tanzania, unaanzia na mamlaka. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, you are addressing an authority. Kwa hivyo tunapomzungumza Kristo Yesu, tayari mara moja we are talking of an authority, an authority of grace, mamlaka inayozungumza, inayotoa neema. Tunapozungumza juu ya Kristo Yesu, tunazungumza juu ya mamlaka ya hazina zote. Haleluya. Mimi ni mwanafunzi wa Kristo Yesu. Kwenye ulimwengu wa kiroho wanakutazama, what are you talking about? Unazungumza juu ya nini? Unaelewa unachozungumza? Unazungumza authority, mamlaka. Mimi ni mtoto wa Kristo, mimi ni mwanafunzi wa Kristo Yesu. Kila mtu katika ulimwengu wa roho anashtuka, this is not normal, hii sio kawaida. Huyu anaelewa kwamba ana kitu gani. Kwa hivyo unazungumza juu ya mamlaka ya neema, mamlaka ya hazina, mamlaka ya uweza, nguvu, mamlaka ya mali, hazina zote. Kwa hivyo anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu, Paulo mtume wa mamlaka ya hazina zote, wa neema yote, mtume wa mamlaka ya viumbe vyote, mamlaka yenye iliyo ya juu kabisa. Kwa hivyo Paulo mtume sio mtu wa kawaida. Wewe ambaye uko mahali hapa leo unapozungumza namna hii na kusema mimi ni mwanafunzi wa Kristo Yesu, ni mwanafunzi wa ile mamlaka yenye vitu vyote, ni mfuasi wa ile mamlaka yenye milki au nguvu yote. Kwa unapozungumza juu ya nguvu ya ubia pamoja na Kristo, ni nguvu iliyokuwa katika ile mamlaka ya uumbaji wote. Haleluya! Ujumbe mzito mno. It's even you know, hatuna muda wa kutosha kuzungumza mambo yote. Kwa hivyo wewe sio mtu wa kawaida unapojitambulisha kama mwanafunzi wa Kristo Yesu au mtu uliyezaliwa mara ya pili katika Kristo Yesu. Uko ndani ya mamlaka ya hazina zote, mamlaka ya nguvu zote, mamlaka ya neema yote, mamlaka ya matoleo yote, mamlaka ya uumbaji wote. That's the authority. Kwa hivyo unapotamka hiyo mamlaka, ina maana ya kwamba tayari mbingu inatambua kuwa umetambua chanzo kile ambacho kinakupatia yale matoleo Uliokuwa nayo. Kwa hivyo unajua wazi kabisa ya kwamba yeye kwa sababu ya mamlaka aliyokuwa nayo ana uwezo wa kukifanya kila anachotaka kufanya. Haleluya. Twende pamoja, twende pamoja, nisikuache njiani, kwa sababu atakapokufikia pale mwishoni ataishia tu kuomba kwa nguvu, alafu hujui unaomba kitu gani. Tunatambua kabisa ya kwamba kwa sababu yeye Kristo Masihi ana uwezo wa kufanya vitu vyote na anafanya kila anachokisema. Kila anachokisema kinakuwa. Alisema yeye na iwe mbingu ikawa, na iwe nchi ikawa. Haleluya. Akasema na iwe mbingu ikawa, na wawepo wanyama wakawepo. Kwa hivyo analolitamka Bwana wetu Yesu Kristo, Kristo Yesu mwenye mamlaka yote, anayoyatamka, anayoyafanya ni tofauti na mwanadamu mwingine anayeyatamka na kuyafanya. Yeye anayatamka kama mwenye uwezo wa mamlaka yote. Na Musa na wengine wote walizungumza juu ya yeye wakati wa kuja kwake. They spoke about this authority to come to be. Walizungumza juu ya wakati wake, na alipokuja kwanza kukawa na ile miaka 400, usikilize vizuri, kukawa na ile miaka 400 ambapo hapakuwa na mwingine yeyote yule aliyetamka neno lolote la kinabii. Kukawa hakuna ishara, hakuna miujiza yoyote ile, the intertestament period, kukawa hakuna chochote ambacho kilitokea mpaka alipotokea Yohana Mbatizaji akizungumza moja kwa moja kwamba huyu ndiye yule yeye ajaye, yule Masihi ambaye anakuja ulimwenguni kudhihirisha mamlaka yenye nguvu na uwezo wote. Haleluya. Kwa kukawa na ukimya huo ili kusudi anapokuja kila mwanadamu aanze kutafakari atakayekuwa katika uso wa nchi kwamba huyu ndiye yule aliyenenwa na manabii wakati wa kale, hatujawa na mwingine wakati wote. Kwa hivyo ametokea huyu kwa makusudi maalum, lakini watu wakati ule, Wayahudi wakati ule hawakuweza kuelewa kwamba ndiye yeye, licha ya kwamba walijifunza Agano la Kale, lakini hawakujua kwamba ndiye Masihi mwenye mamlaka yote. Na wewe unapokuja mahala hapa leo, nataka utambue kabisa ya kwamba tunapozungumza juu ya Kristo Yesu, tunazungumza juu ya yeye aliyenenwa tokea awali na manabii na neno la Mungu, Agano la Kale, mwenye mamlaka yote. Ndio tunayezungumza habari zake leo. Haleluya. Na unapozungumza habari hizo, na maana ya kwamba wewe pia unashiriki yale matoleo ambayo wanakuwa wametuambia kwamba alisulubiwa kwa ajili yetu, alikufa kwa ajili yetu, ili achague, ili adhihirishe ile mamlaka yake, ili adhihirishe ule uwezo wake katika maisha yangu, not only historically, sio kihistoria tu. Amekuja si kwa ajili ya kukamilisha statistics kwamba amekuja kwa ajili ya wanadamu wote, wakaokoka watu 150, wakaokoka watu 300. Amen. Kuna ukweli juu ya statistics, lakini kuna ukweli juu ya takwimu, lakini kuna ukweli juu ya mahusiano binafsi kati yangu mimi na Masihi. Haleluya. And that's your sleeping thought today. Hayo ndio mawazo yako ya kulalia kwamba Masihi alisulubiwa, alikufa. Taomba wanakwaya atuimbie tena ule wimbo vizuri. Alikufa alafu akachanua kama ua, si tu kusudi aonekane kuwa ameshinda, hapana, ili kusudi mimi niweze kushiriki ule umasihi wake, niweze kushiriki, niwe mbia wa ile mamlaka yake. Haleluya. Bila hivyo Ukristo ni bure. If you do not partake of the authority, if you do not partake of the grace, if you do not partake of the wealth, if you do not partake of the provisions that the Lord has come for, kama hushiriki ili zile baraka, ile nguvu, ule uwezo wa Masihi, basi kuwa kwako wake Kristo bure. Mimi kuwa kwangu wake Kristo ni bure. It's an empty talk. Na hatuwezi kuishi maisha ambayo tutajiita kuwa wake Kristo, wake Masihi, wake yeye mwenye mamlaka yote, yeye mwenye matoleo yote, yeye mwenye nguvu yote, halafu mimi niishi maisha ya kunung'unika. Kijana, kuja mahali hapa leo, mwisho wa manung'uniko. Haleluya. Utakuwa mtu wa kunung'unika, amedhulumu hiki, hapana. Naye Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako, aliyejitoa kwa ajili yako from the days gone before. Kina Paulo, kina nani, si Paulo tu, hapana. Tokea Musa amezungumza pia wakati wake, atakapokuja kutakuwa na haya matokeo. Angalia kitabu cha Yohana sura ile ya 5, Yohana sura ile ya 5, na kuweka macho kidogo, najua wewe ni kijana, na si hivyo tu, nataka uwe na mawazo mazuri ya kulalia. I want you to have some good sleeping thoughts. Not just some good sleeping thoughts. I want you to have a good sleeping authority.
Kemea maombi ya uoga uoga. Hapana. Have good sleeping thoughts. Bwana, wewe ulifanyika tajiri maskini ili mimi niwe tajiri. Haleluya. Bwana, wewe ulifanyika, ulikuja ili mimi niwe na hekima, nijue ufahamu wako, nijue makusudi yako, niwe na matoleo yako. Wewe ulipigwa ili mimi niwe na afya. Those should be your sleeping thought, kwamba Kristo yuko ndani yangu, tumaini la utukufu. Haleluya. Sio kuomba tu wana washindwe na nini, Bwana nifunike kwa damu yako, which is true, sio uongo, lakini that's it's a very small part, ni sehemu kidogo tu. Lazima mawazo mema na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana, ule mtihani kesho ninauweza katika jina la Yesu, sababu wewe ni Masihi, you have the authority. Unajua unapozungumza hiyo, unaponukuu mamlaka, natamani kupanua tena fikra zako. You know, when you talk about authority, ukiwa mahakamani, dada yangu Upendo anaelewa mambo ya mahakama. Dada Upendo, kwa Mungu akubariki sana. Unapokuwa mahakamani kama mwanasheria, sisemi kama mwanasheria, okay, niseme kama mwanasheria, fine. Unapomtetea, unamtetea mteja wako, unapozungumza na hakimu, unapomwambia hakimu kwamba huyu mteja wangu hakukosa, you have to quote an authority. Kwa nini nasema kwamba mashtaka haya yatupiliwe mbali dhidi ya mteja wangu? Kwa sababu ya penal code, kifungo kati ya mwenendo wa mashtaka au mwenendo wa makosa ya jinai, sheria ya makosa ya jinai, kifungu namba fulani, kifungu namba fulani kinasema kadha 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 kadha. Kwa hivyo huyu ambaye anamshtaki mteja wangu hana haki, kwa sababu kutokana na kifungu hiki hana ushahidi wa kutosha. Unatakiwa ushahidi kadha, unatakiwa ushahidi kadha, unatakiwa ushahidi kadha. Kutokana na kifungu hiki, you have to quote an authority. Nilikuwa nasikiliza kesi iliyofanyika ya pili ya mamlaka ya matokeo ya uchaguzi kule Kenya, na wakawa wamefanya petition, wamepinga matokeo yake, na jaji mkuu David Maraga yeye mwenyewe akawa anauliza wale ambao walileta yale upinzani, waliokuwa wanapinga yale matokeo, and straight on the eyes anaangalia yule ambaye ni wakili wao wenye kupinga yale matokeo, na unajua hiki kimetokea hivi, kimetokea hivi, akamwambia okay, nimekusikia pia unazungumza, lakini nini mamlaka ya hicho unachokisema? What's the authority? Lazima unukuu ama katiba ya nchi ama kifungu cha sheria ya uchaguzi ama maamuzi ya mahakama mengine yaliyofanyika juu ya kitu tunachozungumzia. You have to quote an authority. Kwa hivyo unapokwenda kuleta maombi yako mbele za Bwana, unapotambua chanzo cha mafanikio yako, you have to quote Christ as an authority of your success.
Amen.
Haleluya. Lazima umnukuu Kristo. Bwana, wewe ndio uliyesema, umesema Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika Kristo Yesu. You have to quote that authority. Hilo ni neno la Kristo. Kristo ulikufa ili mimi niwe na uzima wa milele. Quote the authority, tamka neno la Kristo kwa mamlaka. Na usipozungumza namna hiyo kwa mamlaka kwamba I possess that authority, ile mamlaka inaniruhusu mimi kumwambia huyu kwamba hakushinda haya matokeo, kwa sababu ya mamlaka hii inapinga mafanikio ya huyu bwana. Kwa hivyo mamlaka halali inatambua ya kwamba hili ni kosa, kwa sababu inatambua mamlaka uliyonukuu. Na wewe pia unaponukuu mamlaka ya Kristo Yesu, muumba, mtoaji, tayari unajua kabisa ya kwamba unajua ya kuwa ni nini ambacho kinakustahili wewe. Haleluya. Yohana sura ile ya 5. Nitakuweka macho leo, lakini nataka uwe na mawazo mazuri ya kulalia, uwe na mamlaka ambayo unatafakari ndani yake, unatafakari ni kitu gani ambacho Bwana amefanya kwa ajili yako. Yohana sura ile ya 5 mstari wa 37 hadi wa 47. Tusoma kidogo kwa vifungu vichache pale. Yohana sura ya 5 mstari wa 37. Angalia hawa Wayahudi walivyokuwa wanakosa. Hawa wanayatazama maandiko, hawajui maandiko yanazungumza juu ya mamlaka ipi. Wanaangalia tu maneno, lakini hawajui kwamba yale mamlaka yanayozungumzwa ni ipi, ni ya nani hiyo mamlaka, au ina kitu gani ndani yake, au ni nani mwenye mamlaka hiyo. Angalia katika kitabu mstari wa 35, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkusikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala mstari wa 39, Yeye. You're not referring to that authority. You don't believe in that authority. Utashindaje? Lazima uamini ile mamlaka ambayo unaitegemea. Ni nini chanzo cha mamlaka uliyokuwa nayo, unayodai yale mafanikio yako? Anasema hivi mstari ule wa 38, mstari wa 39, samahani, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kwa hivyo wao wananukuu tu maandiko, wanadhani mamlaka iko katika yale maandiko, wakati mamlaka husika ni Kristo. Yale maandiko yanazungumza juu ya Masihi, yanazungumza juu ya yule muumba, yanazungumza juu ya yeye mwenye uweza. Maandiko yanazungumza juu ya yeye mwenye baraka zote, mwenye amani yote, lakini wao hawakumwendea yeye mwenye hayo, mwenye hiyo mamlaka. Wao wanaangalia tu maandiko, kama ambavyo utafanya makosa haya leo, uyaangalie tu maandiko. Tulikwenda pale tukajifunza maneno mengi, humjui au yeye mwenye mamlaka hayumo ndani mwako, humtafakari Kristo mwenye mamlaka ndani mwako. Mimi ni mtoto wa Kristo Yesu, mimi ni mtoto wa yeye mwenye mamlaka yote. Siwezi kuwa maskini, siwezi kuwa mgonjwa, sababu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliyekuwa katika dunia. Haleluya, haleluya! Itambue ile mamlaka. Usinukuu tu vifungu alafu ile mamlaka hujui. You simply quote the Bible off head, alafu hujui kwamba ni mamlaka ipi inayofanya kazi ndani mwako. Utambui. Na David Maraga aliyekuwa, ambaye ni bado ndiye jaji mkuu wa Kenya, ananiambia, bwana, hicho kifungu unachokizungumza alinifurahisha sana David Maraga. Na kusikia unaongea juu ya kwamba hii hatua sio sahihi na hii hatua sio sahihi na hii hatua sio sahihi. Well, okay, but what is the authority? Nini mamlaka? Ah, bwana, unajua samahani kusema mchungaji. Unajua mheshimiwa jaji, kutokana na maamuzi yaliyofanyika kwenye mahakama fulani, jaji fulani akihukumu juu ya jaji fulani. Kwa sababu hiyo mamlaka lazima itambulike, ama katika Commonwealth ama katika nchi ya Kenya au katika jumuiya ya Afrika Mashariki. It has to be a recognized authority. And what is that authority? Usituletee maamuzi ambayo yamefanyika kwenye mahakama zingine ambazo sisi hatuzitambui. We will not recognize that. Kwa hivyo lazima unukuu kifungu mahali hapa na utambue kabisa, napozungumza juu ya Kristo Yesu, nazungumza juu ya yeye aliyemuumba. Haleluya. Nazungumza juu ya yeye mwenye uweza wote. Kwa hivyo unapopambana katika ulimwengu wa roho, ukilitaja jina la Yesu, ukitaja andiko ambalo ni la Kristo Yesu, unataja andiko na mamlaka yake inayotambulika katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa nyama. Haleluya. Kwa hivyo bahatishi, you know what is the authority. Hawa walikuwa hawajui, they just quoting, wananukuu tu maandiko, wanaangalia tu katika maandiko, but they don't know, they didn't recognize the authority. Hawakujua kwamba the authority is there with them. Hawakujua ile mamlaka iko pamoja nao. Kama vile ambavyo mtu anakuwa ni Mkristo kwa jina, haijui mamlaka iliyokuwa ndani mwake. Ana Ukristo wa baba na mama, ana Ukristo wa jamii yao, ana Ukristo wa ndugu zao, halafu anasumbuliwa na ibilisi kwa sababu simply does not recognize authority. Hajui mamlaka inayofanya kazi ndani mwake. Hajui kwamba ana mamlaka ya uponyaji, hajui ana mamlaka ya ufahamu, hajui kwamba ana mamlaka ya utawala wote, halafu anasumbuliwa na watu wengine ambao hawakupaswa kushinda kwa sababu hajui mamlaka aliyokuwa nayo. Angalia mstari wa 39 ule, mwayachunguza maandiko. Sasa utafahamu vizuri maana neno hili, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayoshuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Watch that word. Angalia vizuri neno hili, mstari wa 40. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mnakaa kujifunza tu maandiko. What's the authority? Haya maandiko yana mamlaka ipi? Mamlaka imesimama pale. Angalia mstari wa 41. Mimi siupokei utukufu wa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei, hampokei mamlaka. Mwingine akija kwa jina lake ambalo halina mamlaka, mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu, mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamuutafuti? Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Anasema msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Juu ya mamlaka iliyozungumza juu ya kwake yeye. Yupo anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi, ndiye aliyewaambia juu ya Masihi anayekuja katika Torati. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari, lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Musa alizungumza juu ya, he spoke about this authority, alizungumza juu ya mamlaka, na yeye ndiye ambaye amekuja kuidhihirisha hiyo mamlaka. Sasa kama hamwamini Musa juu ya maneno yake aliyosema juu ya kwangu mimi, mtayaamini vipi maneno yangu? Kama usipoyaamini maneno ya Mungu ambayo yameandikwa na mtume Yesu, Paulo hapa anasema mtume wa Kristo Yesu, utaaminije sasa kazi ya Mungu katika maisha yako? You have to believe the word of the apostle. Lazima uliamini neno la Mungu ili kusudi, nisikilize vizuri, ili kusudi uiamini kazi ya Mungu katika maisha yako. Amen. Anza kuamini mamlaka iliyo katika neno la Mungu ili kusudi ujue mamlaka ya Masihi inayokuja kutenda kazi katika maisha yako. Kuanzia uchanga wako, kuanzia wakati uliokuwa nao, ujue kabisa ya kwamba mamlaka ya Mungu, neno la Mungu linafanya kazi ndani mwangu, linanipatia hekima. Neno la Mungu linaniponya, sababu mamlaka ya neno la Mungu ni Kristo, na Kristo yumo ndani yangu, tumaini la utukufu. Haleluya! Kristo yumo ndani yangu mkuu kuliko yeye aliyekuwa katika dunia. Kwa hivyo yeye ambaye ni yote katika yote, mawazo yake, uumbaji wake, ufahamu wake, uwezo wake, hamasa yake inakaa ndani mwangu. Yeye anatenda kadri anavyotaka yeye, ana uhuru wa kuyafanya mamlaka yake kuwa dhahiri katika maisha yangu. Haleluya! Kwa hivyo Bwana mwenyewe sasa kwa hekima yake, unapomuomba namna hiyo, anasubiri tu ukomae, ufikie katika hatua ambapo kila analotaka kuidhihirisha kwako, kwa sababu ya ukomavu wako kufikia kiwango kinachostahili, ama kwa haraka ama kwa kuchelewa. Mwalimu wetu, kiongozi wetu alizungumza mahali hapa, ni wewe mwenyewe utakayeamua ni kiasi gani cha baraka utakachoondoka mahali hapa, kwa kadri ambapo utaamua kuwa msikivu wa neno la Mungu. Haleluya! Kila baraka zote za Kristo ziko kwa ajili yako, zinangojea ukomavu wako kutambua namna ya kuingia kwenye hizo baraka. Unapozidi kucheza cheza mambo ya kitoto kitoto kiroho, of course, unazidi kuwa mtu wa kutokuliamini neno la Mungu. Umekuja mahali hapo unaona kama ni mahali pa kuja kukutana. Hey, nilikuwa wengi mahali pale, nilimuona ndugu fulani, nilimuona ndugu fulani, wale kutoka Mbeya nimeona, wale kutoka pale niliwaona. Hayo ndio unakuja kuzungumza, hayo ndio unayosimulia, badala ya kusimulia utendaji wa kiwango kipya cha Mungu katika maisha yako, kutambua wewe mwenyewe kwamba Kristo anadhihirisha kwa mamlaka yake katika maisha yako. Unashindwa kukomaa upesi, unachelewesha udhihirisho wa Kristo katika maisha yako. It's at your own expense. Ni kwa gharama yako wewe mwenyewe kuwa maskini, kwa gharama yako wewe mwenyewe kutokuwa tayari kutambua chanzo cha mafanikio yetu. Kwa hiyo ni kwa gharama yako wewe mwenyewe. Unapochelewa unachelewesha mafanikio yako. Unapochelewa unachelewesha ufahamu wako katika elimu, katika nyanja mbalimbali, unachelewesha wewe mwenyewe. Mungu hashindi kukufanya kuwa milionea ukiwa na miaka 15, 16. Hashindi kufanya hivyo. But are you mature enough? Umekomaa vya kutosha kukitambua chanzo chako? Kama hujakomaa vya kutosha, Waswahili wanasema utakaa sana, lakini hatukai sana katika jina la Yesu. Nasema hatukai sana kwa jina la Yesu. Tunakomaa ghafla kwa jina la Yesu. Haraka sana unajua kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yako. Mungu, ile thamani ambayo Mungu amekupa. Haraka sana unajua kwamba naye Masihi ndani yangu, naye mweza wa yote ndani mwangu, naye yeye aliyetoa vyote kwa ajili yangu. Why should I be poor? Kwa nini niwe maskini? Kwa nini niwe mnyonge? Why? Hii inatupeleka kwenye kipengele cha tatu. Labda nimalizie kwa kusema hivi kabla sijamaliza. Kila kitu chenye thamani ambacho unakipokea kinatoka kwake yeye Mungu. Sasa kwa sababu umemtambua yeye Masihi yumo ndani mwako, kila chenye thamani kiko ndani mwako tayari. Yeye ndiye kitu kile, yeye ndiye utajiri ule, yeye ndiyo elimu ile, yeye ndiyo maisha yale unayoyataka, yeye ndiyo, kwa sababu kila kitu kilicho chema kinatoka kwake. Haleluya! Sasa na anakifanya, anakitenda.
Naomba nirudie tena, alisulubiwa akafa ili achanue. Alikuwa ni kama mbegu iliyopandwa chini, iliyooza, na kisha baada ya hapo ikachanua. Kwa hivyo kila ambacho ni chema kinapaswa kuchanua katika maisha yangu. Every creativity ought to blossom in my life. Every wisdom ought to blossom in my life. Kila hekima lazima ichanue katika maisha yangu. Haleluya. Kila utajiri, naomba useme amen. Kila utajiri lazima uchanue katika maisha yangu. Haleluya. Kila afya lazima ichanue katika maisha yangu. Haleluya. Kila nguvu na uweza lazima ichanue katika maisha yangu, sababu yeye alisulubiwa akafa kwa ajili yangu ili ile nguvu yake idhihirike katika maisha yangu. That authority be manifested in my life. Amen. That's the reason of our worship. Hiyo ndio sababu ya kumwabudu kwetu Mungu. Haleluya. Sio vinanda na magitaa, kwa sababu wanatupigia kinanda na magitaa, basi wengine wanafikiri worship, kuabudu ni kwa sababu kuna mtu amepiga kinanda pale, which is good, haina ubaya, au kuna vyombo fulani magitaa yametumika, which is good, but the reason of our worship is for the Lord to reveal himself in our lives. Sababu ya kumwabudu kwetu Mungu ni kwa sababu amekuja achanue katika maisha yetu, makusudi yake yadhihirike. What an awesome wonder kwamba yule mkuu wa uumbaji wote amekusudia kujidhihirisha katika maisha yangu. I should bow down and worship him. Hallelujah. Lazima niende chini nishuhudie, nishujudu. Bwana amekusudia kuonyesha ukuu wake, unless you don't believe it. Isipokuwa uamini, huwezi ukaabudu. Utaabudu kwa sababu ya uzuri wa muziki. Kaka yetu Isaiah, where are you? Isaiah yuko wapi? Oh, okay. Atatupigia kinanda vizuri hapa na ndugu yetu si nani, Aristide yuko hapa? Na yuko nje. Aha. Watatupigia kinanda vizuri, basi ndipo unapoabudu. No. Pamoja na uzuri wa vinanda, lakini utamwabudu Mungu kwa sababu ya you believe the revelation of his authority in your life. You believe that the creativity, you believe that ule ubunifu uko ndani mwako, ule utendaji wako umekamilika ndani mwako. Unasema, Mungu, umenikusudia kunipeleka katika kile kiwango ambacho umekusudia katika maisha yangu. Unainama chini na sujudu. Unasema hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Bwana Mungu kama. Unakwenda chini na sujudu, unasema Bwana amenipatia ufahamu huu, Bwana amenipatia maarifa haya, Bwana amenipatia ujuzi kama huu. Una haja ya kusubiri kinanda, uko chumbani kwako, uko wapi, unamwabudu Mungu kwa sababu unajua he's giving you what you didn't deserve. Amekupatia ambacho wala hukustahili, lakini kwa sababu yeye ni Masihi, yeye ni mwenye mamlaka yote, mwenye nguvu yote, na umempokea, atajidhihirisha hilo katika maisha yako kwa jina la Yesu. Inatupeleka kwenye point namba ya pili, imani chombo cha mafanikio. Imani, naomba ndugu zetu wa vyombo watusaidie kupunguza mazungumzo. Brother Job, tafadhali waongelee mbali kidogo, watu tuweze kusikilizana. Imani chombo cha mafanikio yetu. Sasa wahana, imani yetu ndiyo mkono wa kupokelea. Angalia kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ile, watusaidie kidogo kama wana mazungumzo waende mbele nyuma kidogo. Tuna muda mfupi sana, tusingependa utumike vibaya au tusumbuke kwenye kuelewana. Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa pili. Najua wana mazungumzo ya muhimu sana, sisemi kwamba wanaongea hovyo tu, wana mazungumzo ya muhimu, lakini pia ndani tuna mambo ya muhimu tunayojadili. Najua hawapigi kelele hovyo, wanatengeneza mitambo yetu. Haleluya. Tunamwombea mafundi wetu mitambo, Bwana atawapa kibali, wataweza kufanya kazi iliyo njema. Anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuna haya matoleo ya neema, uwezesho ambao hatunao, na amani. Akizungumza amani kwa lugha ya Kiebrania, when it talks of peace in the Hebrew language, anazungumza juu ya utimilifu, Mungu wa amani, Mungu wa ukamilifu. It's not, sio tofauti ya amani, kinyume cha amani ni kuwa na mfarakano, hakuna kukaa pamoja. Ni Mungu wa Kukaa pamoja kwa makusudi yake katika maisha yetu, kukaa kwa pamoja, kutimia kwa makusudi yake katika maisha yetu. Na hatuwezi kuwa na kutimia kwa makusudi ya Mungu katika maisha yetu, hatuwezi kuwa na amani yake. Ukweli wa kwamba amani ni kutokuwa na vita ni mmoja wapo, lakini amani kwa maana ya kuwa na vita ni kutokuwa pamoja pia, lakini kutokuwa na vita ni kuwa pamoja. Kwa hivyo tunapozungumza juu ya Mungu wa amani, is God of all creation, ni Mungu wa uumbaji wote, vitu vyote kuwa pamoja, vitu vyote kufanya kazi kwa pamoja. Anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu, kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo imani yetu ndio inayotufanya sasa tuweze kuwa na yale matoleo ya Masihi. Kile ambacho Masihi anakitoa kwa ajili yetu hatunacho kwa namna nyingine yoyote isipokuwa ile imani ambayo inakuwa tunapotambua, tunapofahamu ya kwamba ile mamlaka ambayo ni ya Masihi Kristo inatenda kazi ndani mwangu. Ninaamini kwamba ile mamlaka inafanya kazi. Haleluya. Naomba tuende darasani kidogo na naomba turudi kwenye ile mahakama ambayo ilitengua matokeo ya mwanzo ya uchaguzi uliotokea kule Kenya. Kwa sababu ile mamlaka ilitambua wazi kabisa ya kwamba kifungu namba kadha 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 kimevunjwa, wakawa na haki ya kutangua yale matokeo. Waliamini ya kwamba hii mamlaka ina uwezo, ndiyo yenye uwezo wa kufuta huu msimamo ambao hauko sawasawa na mamlaka husika. Kwa hivyo wakawa na mamlaka kwa kifungu kile kuweza kutangua yale matokeo. Amen. Na matokeo yakafutwa. Mimi leo siwezi kuwa na mamlaka nyingine inayofanya kazi katika maisha yangu isipokuwa ile ambayo inafanya kazi kwa imani ambayo mimi ninaipatia ile mamlaka. Ile mamlaka ni Kristo Yesu, haiwezi kufanya kazi ndani mwangu. Wale mahakimu, jaji mkuu asingeliweza kutoa maamuzi kama hakuamini ya kuwa ile mamlaka iko sahihi na hawa wamekosea. Lazima alikuwa ameamini ya kwamba ile mamlaka ndiyo iko sahihi na hawa wamekosea. Na wewe leo, mimi leo, imani yangu katika neno la Mungu, katika mamlaka ya Kristo, kwamba ahadi yake ni ndio, ni kweli, hiyo ndio inayonifanya mimi kuweza kupokea ama ni baraka, ama ni uponyaji, ama ni ufahamu, au ni hekima, au ni nguvu, au ni uwezo wowote ule ambao Mungu ameufanya kwa ajili yangu. Imani yangu ndiyo msingi sasa wa kupokea utendaji wa ile mamlaka inayoitambua katika maisha yangu. Kwa hivyo imani yangu ni ya muhimu sana. Angalia kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 9 mstari wa 29. Kwa hivyo tunapokuja mahali hapa, huu ni wakati wa kujenga imani yako. Come here, build up your faith. Jenga imani yako, jenga chombo cha kupokea mamlaka ya kutendea kazi, ili unaposikia neno la Bwana ujue kabisa ya kwamba ile haiwezi kuwa sahihi isipokuwa imani yangu imekuwa kamilifu katika ile mamlaka husika. Na ndio maana wale wanafunzi wale Wayahudi hawakuamini mamlaka iliyokuwepo, hawakumwamini Kristo Yesu kwamba ndio mamlaka yenyewe, wao wakamsulubisha. Kwa wao walikuwa wanatimiliza maandiko bila wao kujua. Angalia katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 9, Mathayo sura ile ya 9 mstari wa 29. Mathayo sura ya 9 mstari wa 29. Anasema hivi mahali pale, ndipo alipowagusa macho. Angalia maneno yanayofuata. Ndipo alipowagusa macho. He is the same authority. Kama ambavyo bado kifo chake kinayo mamlaka, kifo chake kina sababu ya kunifanya mimi nichanue katika uzima, nichanue katika utajiri, nichanue katika hekima, nichanue katika maarifa. Lakini kama sipatii ile mamlaka imani, kama yule jaji mkuu wa Kenya angesema hicho chanzo sio sahihi, siamini hicho chanzo, asingetangua matokeo yale kwa mara ya kwanza.
Lakini aliamini ile mamlaka, akatambua yale matokeo. Mara ya pili akaamini mamlaka iliyozungumza, iliyotamkwa, akasimamisha, akasitisha wale waliokuwa wanakataa yale matokeo. Sababu aliamini ile mamlaka. Angalia mstari wa 39, kama hujaupigia mstari naomba upigie mstari. Angalia mstari wa 29. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya mpate. He has the authority, anayo mamlaka, lakini imani yao ndicho chombo. Unaamini leo? Unaamini leo? Unamwamini Masihi leo kwamba ndiye Muumba wa vyote, kwamba yuko ndani mwako, alete baraka, alete utimilifu? Kwa kadri ya imani yako upate. Haleluya! Kwa kadri ya imani yako utajirike. Kwa kadri ya imani yako uwe na elimu, uwe na maarifa. Sasa usinifurahishe, ni kwa kadri ya imani yako. Don't play with your faith. Na ndio maana nasema nataka ulale na mawazo haya. Ni yapi ambayo Kristo nitamuomba leo anifanyie? Nahitaji kitu gani? What's the authority that I want to function in my life? Is it the authority for healing? Ni mamlaka kwa ajili ya uponyaji? Ni mamlaka kwa ajili ya ufahamu? Ni mamlaka kwa ajili ya ubunifu? Ni mamlaka kwa ajili ya utajiri? Ni mamlaka gani ambayo napaswa niyape imani ili yafanye hayo mamlaka yafanye kazi katika maisha yangu? What should be your sleeping thoughts? I need to believe God on my healing. Nahitaji kuamini Mungu kwa uponyaji wangu. Nahitaji kuamini Mungu kwa ajili ya elimu yangu. Nahitaji kuamini Mungu kwa ajili ya afya yangu. Bwana, nakuamini leo. Nakwenda kulala leo, najua wewe ndiye mwenye mamlaka yote ya uponyaji. Naamini kabisa ule ugonjwa umeshafikia mwisho. Mwambie mtu yoyote, lakini you give credence. Unapatia imani ile mamlaka husika. Niko mzima leo kwa sababu Kristo yuko ndani mwangu. Alikufa, alisulubiwa, akafufuka ili mimi niwe na afya njema. Kwa kupigwa kwake una quote mamlaka, mimi nimepona. Unaliamini ile neno na ile mamlaka inafanya kazi katika maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo usiondoke mahali hapo unajaa maneno ya Arsenal na Liverpool na nani na nini. Hayana kazi hayo. It has no authority in your life. Hayana nguvu. I mean, it has no credence in your life. Tafakari mambo ambayo yana tija, yana nguvu, yatakubadilisha, yatakufanya wewe kuwa kitu kingine cha tofauti kabisa kabisa kabisa. Mungu wa amani ataugeuza moyo wako na kufanya kuwa na baraka na mafanikio yale aliyokusudia katika maisha yako. Haleluya. Mungu wa amani anasema amani ya Mungu na iamue mioyoni mwenu. Kwa maana nyingine anasema mamlaka ya Mungu, let the authority of God have the decision, have the prevalence in your life. Na hiyo si kwa namna nyingine isipokuwa ni kwa sababu ya lile neno ambalo yeye amelitamka na wewe umeliamini. Na lazima niamini ya kwamba jambo lingine, lazima niamini ya kwamba Bwana anaye hiyo mamlaka, hilo ni moja. Lakini jambo la pili, lazima niamini ya kwamba yeye anataka kunipatia matoleo yake. I have to believe that he wants to give me eternal life. Anataka kunipatia uzima wa milele. Anataka kunipatia uponyaji. I have to believe that. Lazima niamini ya kwamba na yeye Bwana anataka hivyo. Angalia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 33. Nilipokuwa naongea na viongozi niliodokeza hilo ili tuweze kufahamu hili kwamba Bwana mwenyewe ndicho alichokusudia kwa ajili yetu. 33:1, 2, 3. Anasema tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi kusema, Bwana alitenda jambo hili. Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake. Asema hivi. Sasa ukishaambiwa Bwana amesema, that's an authority. Hiyo ni mamlaka. Amen. Amen. Hiyo ni mamlaka inaongea. Hiyo ni mamlaka inaongea. Sasa hiyo mamlaka inasemaje? Anasema hivi, usichukulie maneno ya Mungu rahisi. Ujue kwamba Mungu ametaka, hiyo mamlaka imeagiza. Anasema niite nami nitakuitikia. Mamlaka hiyo imetamka. Masihi ametamka, Mungu mwenyewe ametamka, niite, anasema nami nitafanya nini? Nami nitafanya nini? Nao hebu nenda ukalale na mawazo haya. Sisi wanadamu, naomba sikiliza, tazama mbele huko. Sisi wanadamu Unaweza ikapigwa simu ikaita, ukatazama, ukaona namba ile, ukaona na jina pale, si ndio? Alafu baadaye ukairudisha, iache hiyo bwana, sumbua bwana, saa yote anapiga kelele, kaitia simu ndani au iko kwenye silent, unaweka mkono, inaita mpaka inakatika. Ameshaangalia, ameona, hataki kujibu simu yako, si ndio? Si kuna watu wa namna hiyo? Just look at it, alafu baadaye akiona umezidisha mno anaizima hiyo simu. Hiyo namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Uongo kweli? Mungu ametuambia mahali hapa, yeye anataka kujibu maombi yetu. Hakuna simu atakayopigiwa ambayo hataipokea. Haleluya. Hawezi kuiangalia namna hii alafu hakuna simu utakayompigia Mungu aitazame alafu aweke namna hii, hawezi kujibu. Huyo sio Mungu wetu. Haleluya. Get to know that. Every call you make before the Lord is going to answer you. Kila simu utakayopiga kwa Mungu atakujibu. Sijasikia amen vizuri. Nasema kila simu utakayo, kila maombi, anasema yeye ndiye amesema, it's an authority. Yeye sio mwanadamu hata ajute. Nimewaambia waniombe mambo mengi. Hapana. Kila maombi anasema niite nami nitakuitikia. Anasema nipigie simu nami nitakujibu. Haleluya. So he wants to answer your call. That's the authority. Hii ni mamlaka inazungumza, sio mwanadamu. Anataka kujibu maombi yako. Hakuna simu utakayompigia Mungu ambayo haina jibu. Hakuna maombi ambayo utamlilia Mungu kwayo ambayo hayana majibu. You can take that to the bank. Sasa unaweza kuchukua hiyo benki. Peleka benki hiyo na inalipa. Haleluya. Yes. Hakuna simu na hakuna maombi unaoomba bure, sababu yeye mwenyewe is an authority. We quote this authority. Mwambie Bwana, you are an authority, wewe ni mamlaka, umesema nikuite na utaniitikia. Je, vipi juu ya ugonjwa huu? Je, vipi juu ya hali hii? Imani yako kwamba lazima ajibu ndiyo inayokufanya uweze kupokea muujiza wako. Haleluya. Na si kwamba lazima ajibu kuwa umemlazimisha. He is an authority. Hajuti. Ameshatoa ile, amesema niite nami nitakuitikia. He is an authority. Ya, ile ameshatamka na lazima atalitendea hilo kazi kwa sababu uwezo anayo, sababu anayo na nguvu anazo. Haleluya. There should be a sleeping thought. Kwamba Bwana anaweza, anataka, amesema nimuite na mimi nimeshamuita na amesema ataniitikia. Kwa hivyo jawabu linakuja kwa jina la Yesu. That should be your sleeping thoughts. Sio kuwaza juu ya watu na wazimu, sijui na kitu gani, sina kushindwa na kuja kufanikiwa. I'm going to pass that exam. Sababu Bwana amesema nimuite na ataniitikia, and I've told him I'm going to be successful. Nimemwambia Bwana lazima nitafanikiwa. Sababu amesema atanijibu na liko sawa sawa na makusudi yake, itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Kwa hivyo, je, na nakuuliza swali, je, unaamini kwamba atakujibu? Usiniambie mimi, nataka nikuulize ndani ya moyo wako. Unaposema amen, iwe ndani ya moyo wako. Amen. Unaamini kwamba atakujibu? Mungu akubariki. Can you believe that? Atanijibu. Usiombe maombi alafu nashangaa kwa katika maombi wewe ndio una muda huo wa kwenda chooni. Naomba nizungumze kiwazi wazi. What do you want to tell? Wewe huna la kumwambia Bwana. How rich, I mean, how rich are you? Una utajiri kiasi gani ambapo wakati wa kumwita Bwana wewe una muda wa kuongea ongea na watu wengine? Unapoteza muda wa thamani mno. Muda ambao Bwana amekusudia kukusikia wakati huo, alafu wewe unazurura tu ovyo, na wakati kuna mambo mengi sana, kuna hatima ambayo iko mbele yako, kuna mitihani ambayo iko mbele yako, kuna mambo mengi kabisa ambayo yako mbele yako. Angalia Yuda sura ile mstari wa 20. Yuda ni sura 1 mstari wa 20. Hatuwezi kutaka kulala wakati huo, wakati tuna mambo mengi. We have a future to face. Alafu nasema siku hii moja tu ushindwe kumiliki usingizi wako, saa hizi unazunguka na una usingizi, wakati you have a future of 50 years to come, you have a future of 60 years to come, you have a future of 80 years, miaka 70, 80, wengine una miaka karibu 90 na kungoja huko mbele, kama una miaka 10 na una miaka karibu 90 na kungojea, alafu ulale. Hakuna kulala. Nasema hakuna kulala. Yuda mstari wa 20 anasema hivi, Yuda mstari wa 20, Yuda mstari wa 20, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu. Haleluya. Hapa this authority, hii mamlaka hapa inasema imani yako ni ya thamani mno. Imani yako ya kuamini juu ya matoleo ya Mungu ya Masihi, hiyo ni imani ya thamani mno. Take care what you believe. Do you believe of the devil?
Je, unaamini ya ibilisi na mambo yake anayotenda huku na kule, au unaamini juu ya uwezo wa Mungu? Sema naamini uwezo wa Mungu. Naamini matoleo ya Mungu. Naamini amani ya Mungu wangu. Ndio, hiyo ndio imani yako. God is going to do it. Mungu atatenda. Hii inatupeleka katika kipengele cha mwisho, utimilifu wa kusudi la Mungu. Angalia kwenye kitabu kile cha samahani, wa Efeso sura ile ya kwanza, tunaomalizia mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa, ameshamtaja sasa Kristo Yesu mwenye mamlaka. Sasa anamzungumza, he talks about person, anazungumza juu ya mtu mwenyewe sasa. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za katika ulimwengu wa roho ndani yake nani? Ndani yake nani? Kristo. Sasa nafanyia kazi ya neno moja tu hapo kwenye sura ya 3. Yako mengi hapa ya kufanyia kazi, lakini naomba nichomoe moja. I'm going to work with just one word. Anasema aliyefanya nini? Aliye tu, sio atakaye tubariki. Anasema atakaye tubariki. Anasema anayetubariki. Anasemaje? Aliyebariki? I'm not hearing you well. Aliyebariki? Na wewe mwenyewe aliye? Naomba nifungue kitabu changu hapo tukalala. Aliye ni bariki, sio atakaye ni bariki. So you have every blessing of the Lord in your life. Hallelujah. Una kila baraka ya Mungu aliyetubariki na baraka, anasema aliyetubariki kwa baraka za rohoni, baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Vitu vyote vinaanzia katika ulimwengu wa roho, vinaanzia katika ulimwengu usioonekana. Aliyafanya yaliyopo kwa yasiyokuwapo. Amen. Hata ile mbegu unapoipanda chini inaota mizizi. Ile mizizi inayouotesha ule mchungwa au ule mwembe, ile mizizi unaiona? Mizizi unaiona? Huioni. Kwa hivyo baraka za rohoni ndizo baraka ambazo zinakuja kujidhihirisha katika maisha yako. Kwa hivyo anasema aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, aliye. Kwa hivyo umebarikiwa. Sema nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa. Utimilifu wa kusudi la Mungu. It's settled. It's done. Tuseme watu wa Kiingereza, it's done. The deal is done. The deal is done. Shughuli imeisha. Bwana ameshakubariki. Haleluya. Shetani asikwambie wewe maskini, wewe mgonjwa, mwambie it's done. Mimi ni mzima kwa jina la Yesu. It's done. Nimebarikiwa kwa jina la Yesu. It's done. It's done. Haleluya. Imekuwa. Imekuwa. That should be your sleeping thought. Aliyenibariki kwa baraka zote za rohoni. I'm blessed. Tembea namna hiyo. I'm blessed already. I have it. It's a question of time. Na hii hainifanyi niende kulala usingizi. Hainifanyi kwamba nisiwe na la kufanya. Ndiyo, baraka zangu ambazo ninazo lazima niingie katika kuzimiliki zile baraka. Haleluya. Tunamkumbuka Yoshua. Angalia kwenye kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza, Yoshua sura ya kwanza, nayo pia mstari wa 3, turudi mahali pale. Yoshua sura ya kwanza. Hatuendi kulala. Hatuendi kulala. We got to be aggressive. Yes, it's our possession, but we have to enter in and possess our possession. Hallelujah. Yes, we got to possess our possession. Lazima tuitamalaki miliki yetu. Ni ya kwako ndio. Unaweza ukapewa zawadi, pengine ni ya gari, pengine sijui ni ya nyumba, ukapewa funguo za gari au za nyumba. Usipoenda kuikaa ile nyumba, ni yako? Sio yako. You have to go and possess your possession. Hapo lazima uingie umiliki miliki yako. Tunazo hizo baraka. Na hapo ndipo ambapo tunatenganisha, we separate between the boys and men. You know, lazima tutenganishe vijana na wanaume, hasa wavulana na wanaume lazima watenganishwe, watoto wadogo na watu waliokomaa kiroho, watu ambao wamechukua hatua za kuingia katika miliki yao. Na tuko hapa tunaingia katika miliki yetu kwa jina la Yesu. Nasema wewe uliyekuja mahali hapa, sikukuagizi tu. I'm not trying to warm you up. Sijaribu tu kukuchochea chochea usilale. Hapana. Wakati huu umekuja kuingia kwenye miliki yako. Sema amen. Usiondoke mahali hapa huna ulichokuja kupokea. Hapana. Tukiyetu mazungumzo haya yaishe kidogo. Mazungumzo au ni shemasi huyu bwana. Naona unakwenda unarudi, unakwenda unarudi, ukae chini utulie usikilize Yetu. Amen. Amen. Kaa chini, sikiliza neno la Bwana, usiwe na mazungumzo ya ziada alafu ukaondoka bila kumiliki milki yako. Sema nitamiliki milki yangu. Aha. Angalia kwenye kitabu kile cha Yoshua, Yoshua sura ile ya kwanza, Yoshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 3. Naamini huu mstari umeupigia mstari. Anasema hivi: kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa wana wa Israeli, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Haleluya! Sema nimekwisha kuwapatia hii milki. Lakini je, Yoshua alikaa upande ule wa Yordan? Aliingia kutamalaki milki yake. Amen. Kwa hivyo Mungu anataka unyanyuke sasa na kuitamalaki. Mwambie Mungu, that's the reason of our worship. Mwambie Bwana, hiyo ndio sababu ya kumwabudu kwetu Mungu. Mwambie Bwana, asante Bwana kwa afya njema. Asante Bwana kwa akili bora. Asante Bwana kwa utajiri ambao umenitajirisha katika Kristo Yesu. Asante Bwana kwa ulinzi na ulinzi. Natoka safari zangu zote, siogopi tunakwenda mahali fulani, najua ninao ulinzi wako. Bwana, ninakuabudu, ninakutukuza sababu unanilinda. Bwana, ninakuabudu, ninakutukuza, umenipa afya, mimi ni mzima. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Haleluya! Na kuwa na afya yako kadri roho yako ifanikiwavyo. Kwa hivyo tayari unayo miliki yako. Wajibu wako na wangu sasa, kama alivyokuwa Yoshua, ni kutoka na kuingia katika miliki yake, ni kutoka na kuanza kupambana na wale wa Amaleki na wa Girgashi na nani, na kuweza kuitamalaki ile miliki yako, kwa sababu yeye aliyeahidi kwamba ile miliki ni yangu ni mwaminifu. Nasema yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Na shetani daima anataka tutilie shaka uaminifu wa Mungu. Is he really able to give you the promise? Hivi kweli Mungu anaweza? Hivi kweli Mungu au anakutania tu Mungu? Au hivi sasa na wewe pia unaanza kutilia mashaka. Na hilo ndio tatizo kubwa. Hivi Mungu anaweza kunitoa kutoka kwenye sifuri niliyokuwa ninapata anifanye mimi niwe ninapata ile A au nipate zile 90 na ngapi ninazotakiwa kupata? Hivi inawezekana? Shetani anakufanya utilie shaka uaminifu wa Mungu. Lakini leo hakuna kutilia shaka uaminifu wa Mungu katika jina la Yesu. Sema nitamwamini Mungu. Sema Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mwambie shetani kila wakati, nakwenda kufanya mtihani, Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Nakwenda kuanza ile biashara, Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Nakwenda kwa daktari, nimekwisha kupona, Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Na huyo ndio kufanya shetani ashtuke, huyu mtu ameshamjua Mungu wake, huyu mtu amemjua Masihi, amemjua yeye ambaye ni mwenye matoleo yote. Kwa hivyo tayari utaanza kuwa mtu ambaye unamwamini Mungu katika matoleo yake. Unaamini kwamba Mungu atatenda kile ambacho anakiahidi. Mungu anamiliki vitu vyote. Mungu anamiliki nguvu zote. Na usisikilize tu mahubiri, anza kuyatia hayo ndani ya moyo wako. Mungu anamiliki vitu vyote. Mungu anamiliki nguvu zote. Mungu anataka kunipatia kila alichokusudia kunipatia. Hallelujah. And that's yours. Don't go with statistics. Usiende na takwimu kwamba Mungu amesema tu kwenye Biblia. Hapana, Mungu amesema na mimi. Hallelujah. Because he is an authority. Yeye ni mwenye mamlaka, hazungumzi tu hewani, anazungumza na mtu binafsi. Mungu atakutana na mahitaji yako. Kwa hivyo unatakiwa kujua na kuamini ya kwamba Mungu ana makusudi ya wewe kuweza kuimiliki miliki yako, na utaimiliki kwa jina la Yesu. Kama vile ambavyo alipokuwa Yoshua akajitia nguvu, akaambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa. Leo sema nitakuwa hodari. Nitakuwa hodari. Mstari wa 9, mstari wa 9. And that's where we need to take courage. We need to take heart. Mungu anasema hakutupatia roho ya uoga, bali ya upendo na moyo wa ushujaa. Hallelujah. You will rise up kama alivyoinuka Yoshua na kuingia kwenye milki yake. Angalia mstari wa 9. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Haleluya. Haleluya. Sasa anaposema juu ya kuwa hodari, anazungumza juu ya kila wakati kuweza kuamka na kupiga hatua kuingia katika miliki yako. Kila wakati kupiga hatua.
Kama ni masomo yako, kupiga hatua katika kujifunza kwako. Kama ni biashara yako, kupiga hatua kwenye kuwekeza katika biashara ile. Kama ni afya yako, kupiga hatua katika kusema kwamba hizi dawa situmii tena, ninamwamini Mungu. Lazima uchukue hatua ya ujasiri. Haleluya! It takes courage to possess your possession. Inahitaji ujasiri. Lazima uwe na ujasiri ambao hata watu wengine wataogopa na kusema, huo uamuzi kama huo mbona mimi siwezi? Kuacha kabisa hizo dawa mimi sitaweza. Lakini wewe mwenye ujasiri utachukua hatua ile. Haleluya! Nasema utachukua hatua ile. Utawekeza katika biashara ile. Uko shuleni, uko wapi, lakini unaanza biashara yako ndogo, kwa sababu unamwamini Bwana ataifanikisha ile biashara yako. Unamwamini Bwana ataifanikisha elimu yako. Haleluya! Unakwenda shuleni ukiamini ya kwamba nakwenda shule hii, nakwenda kufanya mtihani ule, nakwenda kufanikiwa, sababu tayari Bwana ameshanibariki kwa baraka zote za rohoni. Haleluya! Unapiga hatua ya imani. Lakini si hivyo tu, tunapoingia katika maombi hapa leo, tunakwenda kuomba kwa imani. Haleluya! Na kwa ujasiri, tukijua kwamba Bwana amekwisha kutupatia ile milki aliyoikusudia kwa ajili yetu. Haleluya! Kiasi cha imani yako kinategemea, kiasi cha imani yako kinategemea ubia wako na Kristo, uhusiano wako na Kristo. Kadri ambavyo Kristo aliye Masihi unaubia naye, uko karibu na uhusiano wako na yeye ni mkubwa. Kila wakati unatamani umtumikie, kila wakati unatamani kumtafakari, imani yako inakuwa, yeye ni Masihi, yumo ndani mwangu, nitamtumikia, nitamwimbia. Usikae nyumbani kwa Bwana huna unalolifanya, imani yako inakuwa dwarf, imani yako inadumaa. Lazima uwe na kitu ambacho unafanya nyumbani kwa Bwana. Haleluya! Jihusishe na yeye, yeye mwenye mamlaka yote. Umeshajua kwamba yeye ndiye mwenye mamlaka yote, jikombe kombe kwake. Haleluya, haleluya! Naomba utazame huko mbele tunapomaliza. Leo nilikutana na bwana mmoja maeneo ya Sinza. Huyu bwana akawa analalamika, amesikia kifo cha mkuu wa mkoa wa Manyara Joel Bendera, ambaye alikuwa ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania iliyoenda kwenye fainali za makombe ya Afrika mwaka 80 na akawa waziri na kadhalika. Akasema huyu bwana mimi sibora sitakwenda kuangalia. Nikamwambia kwa nini bwana, mbona huyu mtu mzuri? Anasema hawa watu wakishakuwa wakubwa hawajali wenzao hata kidogo, na mimi siwezi kushughulika naye, siwezi kwenda kumshughulikia huyo mtu kwa sababu hakutujali, kwa anapita hapa wala hatusalimii. Na yeye pia ana ndugu yake, kuna ndugu yake naye yuko hivyo hivyo. Akamzungumzia aliyekuwa waziri mmoja wa viwanda na biashara hapa nchini, anasema hakunisaidia kwa lolote, japo alikuwa ni ndugu yangu, hakunifanya mimi kuweza kumiliki jambo lolote lile katika maisha yangu, japo alikuwa ni ndugu yangu. Akalalamika sana. Rohoni mwangu nikajiuliza, wewe una matatizo, mbona huyu bwana naona ni mtu mwenye ushirikiano mzuri, huyu marehemu wa sasa hivi, kuna tatizo wewe. Bwana, hawa watu wakiwa wakubwa huko hawajali watu wenzao. Mwanadamu wa kawaida anashindwa kupokea baraka kwa sababu na yeye hakujihusisha na mtu yule, hakujikomba. Watu wakishakuwa wakubwa wana mafanikio hayo, nikataka kumwambia wakishakuwa wakubwa wanapenda uimbe sifa zao. Huyu Joel Bendera alikuwa ndiye kocha aliyepeleka nchi ya Tanzania kwenda kwenye fainali za kombe la Afrika. Ni heshima ambayo hajaipata tena. Anakutarajia wewe utambue kwamba yuko kiwango cha juu. Yeye alimtaja yule ndugu yake waziri. Sasa wewe unataka yeye ndiye akutafute wewe, wakati yeye ameshahangaika kupanda huko juu. Watu wakubwa namna hiyo wanataka uimbe sifa zao. Mheshimiwa, wewe ndio ndugu yetu Bwana, tunakuheshimu, umetutoa aibu Bwana, wewe ndiye mkubwa kwetu Bwana, wewe ndiye umefika mahali pa juu. Ndipo na yeye atakapokutambua kwamba ala, kumbe huyu ndugu yangu anatambua mahali nilipofika. Sasa wewe unataka uwe hilimu naye kusudi akuite ndugu yangu wewe njoo, ndugu yangu wewe njoo, alafu wewe huimbi sifa zake. Ndugu yangu, you are here today. Anza kuimba sifa za huyu Masihi. Yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi. Haleluya. Yes, he has everything. Sasa unasubiri mpaka kutafute wewe, alafu wewe unakuja mahali hapa hata kuimba tu, mchungaji hapa amekazana. Wewe inua sauti, omba mpaka kubembeleze bembeleze kumsifu Muumba wa mbingu na nchi. Does that take you a month of Sundays to realize that God deserves your worship? Does that take you a month of Sundays? Je, hiyo ichukue Jumapili za mwezi mzima mpaka ujue kwamba nahitaji kumsifu Bwana, nahitaji kumtukuza Bwana, mpaka Mungu ashtuke kwamba huyu bwana kumbe amejua kwamba mimi ndiye muumba wa wote, huyu bwana kumbe amejua kwamba mimi ni muweza wote. Hebu mpatie hiyo degree yake. Haleluya. Hebu mpatie huo uponyaji wake. Haleluya.
Kwenye maeneo ya gereji, hata kupewa, analalamika, anasema hata udereva serikalini hakunipatia. Sema hujaimba sifa zake. Ungeimba sifa zake ungejikuta na wewe leo ni naibu waziri. Haleluya. Lakini wewe unaona mchunia na yeye anakuchunia. Mwenzako amehangaika, amepanda huko juu. Tunaye leo Bwana wa mabwana. Haleluya. Tunaye leo Bwana wa mabwana. Amen. Pale ulipo naomba inuke tumsifu Mungu.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe Bwana? Bwana wewe Alfa na Omega, nani kama wewe Bwana? Wa mabwana wewe, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe Bwana? Na wewe wa miungu Bwana, Alfa na Omega.
Wanakwaya, naomba tupatie matabia.
Oh Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe Bwana? Na wewe Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe? Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe Bwana? Mungu wa miungu, Bwana, Alfa na Omega, nani kama wewe? Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna tena, hakuna mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna tena, hakuna mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Asante, asante, asante Bwana Yesu, asante, imba asante. Asante Bwana Yesu, asante, asante Bwana Yesu, asante, asante Bwana Yesu.
Inua sauti yako, mwambie Bwana nakusifu, Bwana kutukuza. Inua sauti yako, mwambie Bwana kutukuza, hakuna kama wewe.
Asante, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante, imba asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Kabla ya maombi, naomba tusikize tena ule wimbo, alafu tutaingia sasa kutamalaki milki yetu kwa njia ya maombi. Naomba uketi pale ulipo, wasikilize wanakwaya wakituimbia vizuri kabisa wimbo huu.